Liangalie tena goli la kwanza la Yanga ambalo lilifungwa na Bernard Morrison kwa mkwaju wa penati. Jesse Mukami anasema kabla ya Michael Ismail kunawa ule mpira kuna dalili ya offside.
Yeah, angalia hapo kwenda wakati cross inaenda kupigwa pale. Sogea, mwache, sogea mbele kidogo.
Bado hapo tayari offside.
Hapo stop. Unamwona? Hapo unaona offside. Kwa hiyo by the time mchezaji anaenda kufika mpira ame interfere with play kwa kuonyesha nia ya kujaribu ku attack the ball. Kwa hiyo at least kwenye interpretation ukiangalia wenzetu wanavyofanya, hilo angenyosha kibendera. Kama wanafuatilia watu Premier League ya Uingereza, unaonaga kabisa mpira unaenda kupigwa hapo, anaonyesha kabisa nia yako.
Hapo mpira umetoka sasa.
Ehe, na yupo mbele ya mchezaji wa Prisons kawaida
Kwa hiyo kabla ya kuhukumu yule ambaye amecheza ule mpira kwa mkono Michael Ismail, tayari alikuwa ameshautea mchezaji wa Yanga.
wa Yanga. Kwa hiyo at least navyojua hivi interpretation ukifuatilia, hasa ukiacha tu sheria kwamba utasema kwa sababu wengine sasa hivi tatizo la offside law, sheria ya offside, unakutaga kuna ile kwamba paka aguse, wait and see, mwache akigusa atahesabika ame interfere au la. Lakini kwenye hizo unakutaka kwamba watu inakuwa ni ngumu kuashiria alikuwa na nia ya kuweza kugusa mpira au vipi, lakini pale ilikuwa ni wazi kidogo, ni rahisi kuona kwamba alikuwa anaenda kutaka kurudisha nyuma kidogo, unakuta nia ilikuwa pa kwenda ku attack the ball. Ukifanya mikimbio kuelekea direction mpira unapoenda, unahesabika ni mojawapo kwamba unataka unafanya offside. Kwa hiyo mtu ambaye kama ni referee nadhani anaweza akaja pia akaclarify hii zaidi.
Hapo tayari ameshazidi.
Hapo bado, hapo bado. Hapo kazidi.
Hapo amezidi.
Hapo amezidi, mpira hujatoka. Na mpira hujatoka anazidi kuzidi.
Mpira hujatoka.
You get the point, eh? Kwa hiyo alikuwa anafanya mikimbio ambayo ilikuwa inaelekea to the way mpira ulikopo unataka kwenda. Kwa hiyo ni jambo pia kuja kutafakari.
Na sasa hata Prison wenyewe
Kwa kabla before the penalty, kwa mtu alitakiwa anyoshe kibendera kwamba ni offside.
Yani inawezekana labda mwamuzi afahamu, lakini hata Prison wenyewe nao hawafahamu.
Hakufa
hawakulalamika.
Mwangalie
na speed ya mchezo kwamba kwenye natural eyes hivi ilikuwa ni pia ni ngumu kumlaumu the linesman mpaka urudie rudie, na kwa sababu kushika kulikuwa kunahesabika ni wazi sana, people hatukuta watu wako kuja kulitazama hivi kama amezidi au hajazidi.
Tuhebu ngoja ikirudi ile picha ya juu tumwangalie anapotoa Mapinduzi Balama ile pasi.
Ndio.
Tumwangalie linesman alikuwa wapi, tunaweza kujua kwa nini hakuiona hiyo offside.
Line alikuwa sawa na Mapinduzi mpaka Mapinduzi anapoenda kusimama hatua yake ya mwisho.
Hiyo muone line anatoa hiyo pasi.
Yes. Mwangalie line alipo, Mapinduzi alipo. Yaani paka
Hawezi
Hapo by the time mpira unaanza kumwacha, ameshakuwa nyuma hapo.
umeona Mapinduzi alipo. Yes. Umeona Mapinduzi alipo, tukienda tena taratibu mbele, Mapinduzi yuko sawa.
Hapo mbele just kidogo up.
Umeona Mapinduzi the same yuko sawa na line.
Sasa alipaswa kuwa na mchezaji wa Prison ndo wa katikati ambaye anakuja kunao huo mpira ambaye ni Michael Ismail.
Sawa na huyu beki wa katikati huyu wa Prison, huyu wa katikati. Wa katikati. Yes, yeah.
Hapo ndio angeweza kungamua hiyo offside.
Ndio, offside.
Ko
Lakini kwa kule alikokaa ni ngumu kwa sababu sio tu amekaa nyuma, amekaa kwa Mapinduzi, lakini mbele yake kuna wachezaji
Ndio.
amezibwa pia.
wengine
Wawili wa
Alafu
wawili wa Prison yapo.
Prison.
na hiyo Prisons wanasema kweli kwamba kama beki yupo, akiwa beki ni beki, maana yake anaangalia nguo, jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jezi ambayo ipo karibu kwanza ni ya beki, sio ya striker.
Ndio.
Inakuwa ni rahisi zaidi kwake yeye kutokuona mtu amefanya offside, lazima akisie. Lakini kwa kiwango fulani hivi sasa
Ili yani wewe mwangalie huyu alushika mpira Michael. Yani kama akijatokea kitu chochote kabisa.
kabisa, yeah, hajagundua, hajagundua, hajagundua.
Kabisa hajaona chochote.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwa mwamuzi kutokuhisi kwamba amekosea.
Mwamuzi hata ningekuwa mimi mwamuzi.
Na haijazungumza popote kokote, hatujasikia wakilalamika kwamba ni offside.
Kokote haijazungumzwa. Yes. Offside.
Kwenye dakika 90 ndio tumeweza kung'amua hilo. Na kwenye kipenga cha mwisho Alhamis utapata ufafanuzi zaidi wa kisheria.
Ni jambo la kuja kulidiscuss kabisa, yeah.
Kihuni nasema tunalitoa hilo moja, inabaki moja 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 bila.
Moja moja.
1-0 bado amepita Yanga.
Kwa hiyo Yanga amefuzu tu.